Jana sasa mipango ilikuwaje? Kiufundi nini ambacho kilitokea kwenye mpango kazi ambao walikuwa nao Yanga na mpango kazi ambao walikuwa nao Mashujaa? Tuanze kwa Young Africans wenyeji, alafu tutakuja kuwatazama pia Mashujaa.
Nafikiri kati ya vitu ambavyo huwa vinaathiri mipango kazi ya walimu ni tabia au must do things in the pitch. Yani kuna vitu lazima vifanyike, basic vifanyike, ndipo mifumo ionekane inafanya vitu vizuri, ionekane iko vizuri sana.
Vifanyike.
Na hilo ndo kitu ambacho alikuwa anakieleza Ngereza kwamba Mashujaa hawakufanya basic. Yani kama Mashujaa hawajafanya basic, maana yake wanampa Yanga kile ambacho mwalimu alikipanga kionekane kwa ubora mkubwa zaidi, lakini pia kile ambacho Mashujaa walikipanga kisionekane kabisa. Mashujaa ni timu ambayo ilikuwa inamruhusu Yanga na possess mpira anavyotaka, hagombanii mipira. Yaani tunazungumzia ni kwamba Yanga pamoja na Mashujaa, Yanga ni bora kuliko Mashujaa, lakini ukienda kutafuta nani alikuwa anashinda mipira mingi, bado Yanga alikuwa anashinda mipira mingi kwenye 50-50s. Umeelewa vizuri? Kwa sababu kati ya basics ambazo nitegemea kwamba ningeziona kabla ya kuanza kuhangaika na mifumo ya walimu, nitaka nishuhudie Mashujaa wakigombania mipira na Yanga, wakishindana kugombania mipira, wakishindana kukimbia ndani ya kiwanja kwa kasi kwamba tuzuie gaps. Lakini nione jitihada za moja kwa moja za positioning wa wachezaji ya namna ambavyo wanakuwa na discipline ya kupanda na kushuka. Hivi vitu vyote havikuonekana. Kwa hiyo sasa mwalimu ambaye wa Yanga ambaye aliamua kutengeneza mazingira marahisi kwa upande wa kushoto ambapo Pacome alikuwa na invert kuingia ndani, lakini upande wa kulia ukienda kuangalia kwamba jana Kibwana alikuwa na invert kuingia ndani. Alikuwa ana underlap na alikuwa ha overlap.
Okay.
Sio nielewa vizuri. Na hata ukienda kuangalia bao ambalo alifunga Pacome, pasi alikuwa kwenye edge ya box, Kibwana anatoa pasi na Kibwana pale alireceive mpira katika hali ambayo ilikuwa haina utulivu, lakini kwa sababu Mashujaa walikuwa wameshatengeneza mapungufu makubwa ya kuruhusu wachezaji wa Yanga kureceive mpira na kufanya anachokitaka, maana yake alifanya wakati anapokea mpira hakuwa na accuracy kubwa, lakini ilibidi au tafute ule mpira afanikiwe tena pia kutoa pasi, na Pacome nafikiri alifanya the best finish kwa sababu ile time alio mpira unakuja kaunganisha moja kwa moja.
Nakupata.
Kwa hiyo utaona kabisa kwamba mwalimu wa Yanga aliingia na mbinu zake kwamba okay, upande wa kulia akicheza Okello nikimwambia aende kwenye touchline kule anakuwa na stretch backline. Nikimwambia Boka aende kule kwenye kule pembezoni kabisa ataenda ku stretch backline, lakini nikimwambia Pacome aingie ndani maana yake anatengeneza mazingira marahisi ya kuongeza watu, lakini Kibwana kwa sababu pia ana uwezo wa kuingia ndani anaweza akaingia na kanipa matokeo. Nadhani hivyo ndo alivyovitengeneza. Kwa hiyo kina Max walikuwa katikati na Max alikuwa anacheza kama mchezaji ambaye ukimtaka kwenye attacking humuoni sana, lakini yupo. Ukitaka kwenye rest defense naye anakuwepo. Ni kama alikuwa ni sehemu ya balance ya kikosi cha Yanga. Pale inapotokea mpira umepotea, nani anaenda kuscreen wapi, utakuta na yeye anakuwa ni mmoja wa wachezaji. Kwa hiyo nafikiri ni mchezaji ambaye ni namna ambavyo mwalimu alikuwa ameiset team ikaonekana marvelous, kwa sababu pia vitu vya msingi ambavyo Mashujaa walistahili kuvifanya walivineglect. Kwa hiyo hata mpango kazi sasa wa mwalimu wa Mashujaa ni ngumu kuutaja kwa sababu wachezaji hawakutimiza vitu kwanza vile vya awali vya msingi.
Very true.